Unaambiwa kisayansi iko hivi, sukari ni madawa mabaya ya kulevya haijapata kutokea, na haya madawa kuyaacha ni vita. Ndio maana wagonjwa wangu wengi huwa nawapa namba zangu za simu. Najua kabisa mi nikimwona huyu mtu anaumwa na changamoto iko kwenye uzito na ameshindwa kuacha vyakula kadha wa kadha, huwa najua kabisa huyu hatoboi ndani ya wiki moja, kwa sababu hapo ndo tunapigana mieleka na uraibu. Sugar withdrawal symptom, kichwa kuuma, akiinama hivi kama ubongo unataka kumwagika, mafua, homa kali, kuishiwa nguvu, presha kushuka. Hiyo mikiki mikiki yote inaashiria umeupokonya mwili kitu ambacho umekizoea, una kitu ambacho kimekuathiri. Na kibaya zaidi, uraibu wa sukari ni mbaya. Mbali na kwamba sukari imekufinyanga umbo, imekuharibu, hata ukijiangalia kwenye kioo unasema mbona mimi nimeharibika hivi? Imekuharibu usoni huku kote chunuso. Sasa jamani, mbona mimi niko hivi? Imekuletea ndevu, imekuvurugia hormones, imekunyima mtoto, lakini bado ukikaa kwa mbele za watu unaonekana huipendi, ila ukiwa umejificha unachomoa chocolate kwenye mkoba unakula, unanunua soda unakunywa. Sio wewe, ni uraibu.
Mwili umeshazoea.
Unavyoona watu wenye uraibu wa heroin, cocaine wanaenda kwenye rihabu, hivyo hivyo watu wanapokuja kwenye kliniki yetu huwa tunahangaika ndani ya wiki moja kuwaweka kwenye rehabilitation phase. Watu wanaumwa.